Watanzania nadhani mmeiona hiyo, ushahidi namba 1 huo. Pasta kaja New York, ndio nimerudi kukutana naye, kanifuata, kapewa mpaka location wapi nipo, kaja kani surprise, kanifika pale, wewe ndo Sharifa, yeye ndio mie. Basi ukimaliza na kusubiri kwenye gari. Wamekuja na gari nzuri, gari yao ya kifahari. Hii gari kama ya Mange Kimambi, gari kama ya Mange Kimambi anaendesha huyo pasta. Nyeusi na yeye ya kwake. Ndio nimekwenda kuonana naye, kaongea vitu ambavyo ni siri baina yangu mimi na yeye. Kuna vitu kaviongea bwana, vitu vingi sana. Vitabaki kuwa siri baina yangu mimi na yeye, lakini Watanzania niko honest kwenu na Wakenya na Wauganda, kwa sababu mmelalamika, mmesema peji yangu hampo Watanzania watupu, wako mataifa mbalimbali. Kwa hiyo ninapojiintroduce niseme vile vile nitaje Kenya, Uganda, wapi, sababu wako pia katika peji yangu. Nadhani mkasa wangu wa Zedoni niliuhadisia, baadhi mka complain mkasema story refu, kwa sababu ni miaka miwili lazima iwe refu, na mimi najaribu kuielezea katika ile kama ilivyokwenda ngazi kwa ngazi. Na kama ninavyokuambieni, sijawahi kuja hapa nikakuleteeni story ya kuota ama kuleta hadithi tu kuichangamsha Easter. Hapana. Vitu nilivyovileta kuhusu Zedoni na kuacha zina ni true story. Zedoni alinikamata kwa kutumia brand ya Victoria's Secret, na niliposti katika peji yangu nimevaa night dress nyekundu. Wewe rudia picha zangu za nyuma utapata evidence kamili. Nilivaa night dress nyekundu, nilivyoivaa tu ile, kwa sababu nilikabidhiwa, ililetwa kazini ile, nikakabidhiwa, nikenda nikaivaa. Hivyo ndo wanawake mnavyopatikana. Wengine mnachukuliwa kwa hela, yani unapewa hela unaenda. Na kuna mwingine juzi kati hivi alijitokeza akanambia nihame hapa basement nikatafute mjengo wa maana, ataulipia yeye rent na atanunulia gari ya kifahari, lakini hata nioa, atakuwa anakuja kurelax sometime. Nadhani wako wanawake wanaofanyiwa hivi, wanaishi maisha ya kifahari ambayo wamewekwa na wanaume. Yale ndo maisha ambayo ndio unaishi, ndo basi tena ndo maisha yako atakuwa vile. Na sidhani kama utaoleka tena. Kama wapo unadhani mtanisikia sasa hivi hapa ninachoongea. Wanawake mnaopewa maisha ya design ile, sidhani kama mko happy na life yenu, kwa sababu kifungo unachofungwa pale nakijua Mungu na mitume yake. Na ukikaa ukijifikiria utaishi vile mpaka lini? Na wengine ndo mnafungwa vizazi, ndo mshajilipa, wengine ndo mkizaa watoto wanafariki, wengine kama mtazaa watoto wanakuwa mashoga, wanakuwa wasagaji. Yaani mnakuwa tayari mshajisacrifice wenyewe na mpaka familia zenu, kwa sababu ya ile nyumba utakayopewa pale na gari ya kifahari utakayoendesha na zile pesa ndo ushalipwa, kwa sababu ulichouza kikubwa. Kwa hiyo mimi inaonekana na diamond natembea nayo, kwa sababu nimeona mpaka pasta katumwa. Yaani kaje mimi, unajua kwanza nilizani masiara, mjue. Nilizani masiara kwanza. Nilikuwa kama sitaki, I don't believe it. Nilikuwa kama I don't believe it. Really? Ndo kama mnavyoona. Sasa hivi ndo nimerudi nyumbani hapa. Mkasa wa Zedoni mmeukataa, mmesema story refu, lakini ile story yani mungeshtuka na vitu vingi sana, kwa sababu nilitokewa na mambo mengi sana. Nilitokewa na mambo mengi. Mwisho Zedoni akawa anajisifia, anasema mimi hakuna anayeniweza. Yaani mimi hakuna. Akawa anajimwamba fai sana. Watanzania hivi ninavyoongea na nyie sasa hivi, Zedoni kuanzia hapa kwenda chini viungo vyake anasimama hivi. Anasimama hivi. Nadhani lile lilikuwa la kwangu mie lile, kwa sababu aliniambia ukisubutu kutoka ndani ya nyumba hii basi utajua mimi nani. Nikamwambia sawa, wacha nikujue wewe nani. Maneno ya kizungu, let me know who you are. Watanzania litaka kuongea kizungu, lakini unajua na kizungu kidogo kimenikalia pembeni. Da. Pastor kaongea na mimi maneno mazito sana, kuna vitu kanielezea pastor. Yaani hapa natakiwa pastor anavyosema niende kwenye kanisa lao, natakiwa kukuwa na waumini wote.
Alafu natakiwa nisimame pale mbele na Zedoni akiwepo. Sijui Zedoni anataka kusema nini, labda nataka kutolewa example. Nimemwambia pastor, mimi sina maneno mengi, lakini nakwambia tena, nenda kamwambie bwana, mimi nimeaga. Mimi nimeaga, hata kama mzee amefariki, lakini mimi najua ninavyoishi. Usinione niko peke yangu pastor, mimi natembea na kikosi. Basi pastor kaniangalia, pastor katokea kunipenda, naona kanifurahia. Kanipenda pastor, yani vile namuaga, mimi naagana naye pastor kanifanyia hivi wa Tanzania. Ama sijui ndo wanavyofanyiana makanisani, kanifanyia kama hivi. Pale namwambia okay bye, kanifanyia hivi. Kaniambia wasiliana na mimi, bado kesi yetu ngumu, tunakuomba sana. Watanzania bwana, kuna story nyingine mimi msisikilize watu, mimi sina urafiki na mtu. Mimi sina mtu ambaye na share secret zangu. Nimekuja hapa kuzisema kwa sababu najua na nyinyi mtapitia. Story ya Zedoni mmeikataa, lakini ilikuwa amazing ile. Mmeona? Mmeona mambo hayo? Alafu anakuja mtu anakuambia Sharifa muongo tu, Sharifa nitengeneza story tu. Sharifa miaka 6 iliyopita mimi nilitembea na Zedoni. Alinikamata kwa Victoria Secret. Hapo ndo nikuja nikaacha, nikasema basi. Yaani mimi sasa hivi wa Tanzania kuhusu swala la kudeti na mwanaume sijui uzinifu, hata uniue, niue, piga tu panga. Bora tu ni heri ya kufa lakini sio kuzini. Bora nife. Watanzania wewe kata tu kichwa lakini wewe sikunipeleka. Siwezi tena kuingia maisha ya uzinifu. Hapa kama hajatokea mume biiznillahi, na huyo mume akija kama hajaacha uzinifu, ndugu yangu, kama nilivyowaambia, na kitu kama cha wrong turn, shia anaondoka na kichwa, alafu sitaki lawyer. Ah, sitaki lawyer. Naambia kabisa mahakamani, bwana msiweke maloya mkajisumbua. Nimeondoka na kichwa, nipelekeni prison. Story imeisha, msianze kuzungusha mashahidi hapa. Yes, kaamua kuzini, hajamaliza uzinifu. Sheria ya mzinifu abwe mawe, mimi mpiga panga. Amani kwa Tanzania. Mimi sitaki kuzoewa na mapenzi bwana. Watu wanizoee mapenzi pia nayo wanichezea akili. Kwa hiyo ndio hivyo Tanzania, ndio kama mlivyoona hapo. Wacha sasa niweke sawa mambo, nde zangu nikatulize akili chumbani. Nde zangu ndani nikatulize akili, kama akili yangu yani inawaza vitu vingi sana. Unajua hizi story ninazokuleteeni kama mnashangaa, wengine mnanisika mganga wake. Niliambiwa, lakini niliambiwa kuna watu watajichanganya sana kuhusu wewe maisha yako. Kuna vitu utaviongea mpaka watu watakuhisi wewe ni mganga kienyeji. Lakini sina mamlaka ya kumtibu mtu wala kumfanyia mtu da, sina mamlaka hiyo. Nikikupa kitu cha hapa tumia basi, usianze kunizonga. Oh, a a. A a. Mtu mkubwa mi wa Tanzania. Mtu mkubwa sana mi. Sasa.